Kikao sasa ndio utueneze.
Thank you. Asante sana Mrs. Bishop Muriithi, na wakati nilimpigia simu jana nikamwambia nataka kutembea kikao hiki, alinikaribisha. Na niseme wakati nilikuwa mayor, madam, nilikuwa na fund ilikuwa inaitwa Mayor's Christmas Tree, na nilikuwa nakuja kikao hiki na Karoroviel, na by then ilikuwa inaitwa Child Welfare, sasa inaitwa Embu Children's Home. Na pesa tulikuwa tunakusanya kwa sababu ya kusaidia watoto kama hawa. Na nikakimya nikafikiria ni vizuri pia nikumbuke enzi zile na nikumbuke hawa watoto, na tumeenda vituo hizo zote kwa kukumbuka hawa watoto, kwa sababu kama kanisa la ACK, na tunajua vizuri sana hakuna pesa zinapatikana ya kutoka nje ya kutunza hawa watoto. Ni sisi tu washirika tunajitolea kuweka hii institution ikiwa namna hiyo. Na niseme kusema kweli, hata wakati nilikuwa meya, hii shamba ilipeanwa wakati wangu, na hata hiyo ingine ya kanisa ilikuwa juhudi yangu ku make sure kanisa la ACK imepatiwa hii shamba. Na kazi mnayofanyia hapa ni kazi na wananchi wa Embu ama community ya Embu na hata watu ya nje, kwa sababu kuwa na malezi ya watoto kama hawa ni kujitolea kwingi sana. Sisi tumekuja tu na kitu kidogo ya sikukuu, tukule pamoja, kwa sababu Christmas ni kupeana, sio kupewa. Mkono unayopeana kwa na moyo mkunjufu ndio unabarikiwa na Mungu. Na tukasema ni vizuri tukule Christmas pamoja na nyinyi, na ili hata hawa watoto washerekee na wajue kweli tuko, waheshimiwa wako, mheshimiwa wao ako, na kuna watu wanawajali, na wakijua hivyo pia watakuwa wakiwa na roho mzuri. Kuna kijana alikuwa anasomea hapa, ni jina tu nasahau kidogo. Huyo kijana alikuwa anakaa town. Wakati tulikutana town akaniambia, mimi hata nilimaliza shule na sasa mimi najitegemea mwenyewe. Na sasa mimi kitu ambaye sina pesa ya nyumba, lakini mheshimiwa si ati nakuomba. Nikamwambia shika tu pesa ya nyumba. So nikaona nini, huyo kijana alikuwa wa town, lakini sasa ni mtu mzuri, anaelekea hata kupata jamii yake. Kwa hivyo mimi nataka ku encourage hawa vijana wako hapa. Msione kama nyinyi ambaye hamtahitajiki kwa community. Nyinyi ni watu ya maana sana, na siku moja mtakuwa kama sisi, mtakuwa kama Mrs. Bishop, mtakuwa kama wale wengine mnaona hapa, kwa sababu hii dunia tuko hapa kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na vile Mungu amekuandikia, as long as unaomba na unamtii Mwenyezi Mungu, utaiona siku moja. Kwa hivyo mimi kitu nawaambia ni mnyenyekee, mkae katika Yesu, mkae mkiomba Mungu, na siku moja mtakuwa watu wazima na mtakuwa watu ya maana katika nchi hii ya Kenya. Mungu awabariki sana na watendee mema na watakia Christmas njema na mwaka mpya wenye baraka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi sina mengi, Madam Bishop, ningeuliza tu ni kukabidhi hizi zawadi kwa niaba ya institution